الحمد لله، الحمد لله علي الذات عظيم الصفات سمي السمات كبير الشان جليل القدر رفيع الذكر مطاع الأمر جلي البرهان فخيم الاسم غزير العلم وسيع الحلم كثير الغفران جميل الثناء جزيل العطاء مجيب الدعاء عميم الإحسان سريع الحساب شديد العقاب أليم العذاب عزيز السلطان. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الخلق والأمر، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الأسود والأحمر المنعوت بشرح الصدر ورفع الذكر، وصلى الله عليه وعلى آله الذين هم خلاصة العرب العرباء وخير الخلائق بعد الأنبياء. أما بعد، فيا أيها الناس أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Ndugu zanguni wapenzi watukufu wa Kiislamu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'an akitaka kuzungumza na watu wote anasema ya ayuhan nas, enyi watu. Hapo wanaingia waumini, wasiokuwa waumini, washirikina, makafiri, Mayahudi, Manasara, Majusi, wapagani, wote wanaingia katika ya ayuhan nas. Allah akitaka kuongea na watu wa kitabu anasema ya ayyuhalladhina utul kitab, enyi mliopewa kitabu. Akitaka kuzungumza na Mayahudi anasema qul ya ayyuhalladhina hadu, ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam waambie Mayahudi. Qul ya ayyuhal kafirun, ewe Mtume zungumza nao, mimi sitaki kuzungumza nao. Ya ayyuhal kafirun, enyi makafiri. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akisema ya ayyuhalladhina amanu, anatukusudia mimi na wewe, anakusudia waumini. Ndugu zangu ni wapenzi watukufu wa Kiislamu, ya ayyuhalladhina amanu kwenye Qur'an zipo 89 tu. Tujitahidini kima cha chini hizi ya ayyuhalladhina amanu tuzisome na maana yake tujue Allah anatuambia nini sisi waumini. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullah, enyi mliokuwa na imani mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, mwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Nyinyi mna imani, mnaamini kwamba Allah yupo, mnaamini kwamba ipo siku atakufufueni. Waltandhur nafsum ma qaddamat lighad, kila nafsi itizame imetanguliza nini kwa ajili ya kesho. Allah anarudia tena wattaqullah, mwogopeni Allah, mcheni Allah. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anajua kila kitu mnachokifanya, ana habari ya zote, vitu vyote ambavyo mnafanya Allah subhanahu wa ta'ala anajua. Msidhani kuwa Allah amesinzia au amelala. La ta'khudhuhu sinatun wala naum, Allah hasinzii wala halali. Madhalimu wasidhani kwamba madhambi wanaofanya Allah subhanahu wa ta'ala ameghafilika nayo. Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu dhalimun. Tusidhani kwamba tumeshakuwa wengi sana, idadi yetu ishakuwa kubwa sana, sasa tukifanya dhambi kwa kujificha Allah hatojua. Alimul ghaibi washahadati alkabirul mutaal, yeye ni mkubwa sana, yeye anajua vyote vilivyokuwa vimejificha na vile vile ambavyo vipo dhahir. Kabirul mutaal, yupo juu. Sawaun minkum man asarra alqawla wa man jahara bih wa man huwa mustakhfin bil-layli wa saribun bin-nahar, kwake ni sawasawa tu yule ambaye anazungumza kimya kimya na yule ambaye anapiga makelele, yule anayefanya madhambi usiku wa manane na yule ambaye anafanya madhambi waziwazi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwake ni sawasawa tu, vile ambavyo vipo juu ya ardhi na vile ambavyo vipo chini, kila kitu Allah subhanahu wa ta'ala anajua. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumatil ard wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Vitu vyote Allah subhanahu wa ta'ala ana ilmu nayo, ana khazina ya ilmu, ana funguo za ilmu, hakuna anayejua isipokuwa yeye. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahr, vyote ambavyo vipo katika nchi kavu, vyote ambavyo vipo baharini, Allah subhanahu wa ta'ala anajua. Wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. Miti mingapi ipo hapa Mtambani sisi hatujui. Allah anasema sio mti tu, jani moja moja katika ulimwengu mzima mimi nina idadi nalo nalijua.
Wala habatin fi dhulumatil ard, mbegu iwe katika giza, iwe porini, usiku wa manane, Allah subhanahu wa ta'ala anajua ilipo. Ndugu zanguni, tufanye maandalizi. Waltandhur nafsu ma qaddamat lighad, kila nafsi itizame imetanguliza nini kwa ajili ya kesho. Ali radhiallahu anhu anasema almautu laysa indahu alfaut, umauti huwezi ukaukwepa. In aqamtum lahu akhadhakum, ukitaka kupigana nao utakushika. Wa in farartum minhu adrakakum, na ukitaka kuukimbia utakukamata huko huko. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum, hakika wa mauti ambao mnaokimbia utakukamateni huko huko. Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kokote mtapokuwepo, hata mkijificha katika mangome, mkaweka serikali kubwa, mkaweka walinzi wakubwa, mkaweka security tight, Israeli atakufuata huko huko aje kukuchukua. Na katika hadithi ya Ibn Majah inakuja yule mtu ambaye ni mwovu, mtu mwovu roho yake inapotoka, anakuja Israeli na malaika wanne, wanakuja tu wakishuka chini, wanaanza kumkunguta kweli kweli, kipigo kweli kweli, anapigwa sawasawa huyo mtu, anaomba msamaha, lakini hamna tena chance. Idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Ushakuja wakati ndugu zanguni, hausogei hata sekunde moja na wala haurudi nyuma. Anaambiwa ya ayatuha nafsul khabith alladhi kanat fil jasadi alkhabith ukhruji, ewe nafsi ovu uliokuwa katika mwili ovu toka. Abshiri bihamimin wa ghassaq wa akhara min shaklihi azwaj. Leo una bishara wewe na maji ya moto na usaha, na utapewa adhabu tofauti tofauti. Inachukuliwa roho yake kwa tabu sana, kila mshipa na hisi ile roho inavyotoka, anasikia maumivu makali sana, na ile roho yake ndugu zanguni, malaika wanaichukua wanaipeleka juu mbinguni. Wanaulizwa nani huyu? Anasema fulan bin fulan. Anasema nafsul khabith alladhi kanat fil jasadi alkhabith la tufattahu lahum abwabu as-samaa wala yadkhuluna aljanna hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat. Leo hafunguliwi milango ya mbinguni huyo. Allah anasema wala yadkhuluna aljanna, na wala hatoingia peponi, hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat, mpaka ngamia aingie katika tundu la sindano. Ndugu zanguni, sisi hatuwezi kuweka uzi katika sindano, tunatingishika tingishika, tunatetemeka. Ngamia ataingiaje katika tundu la sindano? Impossible, haiwezekani. Allah anasema kama vile ngamia hawezi kuingia katika tundu la sindano, huyu hatoingia janna. Na yule ambaye ni mwema, ukifika wakati wake anaambiwa innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, hakika yule ambaye amesema Mola wangu ni Allah kisha akawa na istiqama, akawa ametulia hapo hapo, hapelekeshwi na mazingira, yeye ndiyo anayevuta mazingira. Ndugu zanguni, leo sisi tunapelekeshwa na mazingira, tunaswali Ijumaa mpaka Ijumaa. Hivi Allah anatupa riziki Ijumaa mpaka Ijumaa? Hivi Allah subhanahu wa ta'ala anatupa maji Ijumaa mpaka Ijumaa? Neema mbalimbali anatupa kila siku, lakini tunapelekeshwa na mazingira, hatuna istiqama. Kwa nini? Kwa sababu hatujafanya juhudi ya dini katika familia zetu, kwa majirani zetu, wale ambao wametuzunguka hatujafanyia juhudi ya dini. Sasa Allah anasema innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, yule ambaye amesema Mola wangu ni Allah kisha akawa na istiqama, tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu, malaika wanamteremkia huyo, usiwe na hofu wala usiwe na huzuni. Wa abshiru biljannati allati kuntum tu'adun, leo na bishara wewe ya janna ambayo ulikuwa ukiahidiwa. Nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah, sisi ni vipenzi vyako katika maisha ya dunia na maisha ya akhira. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim, chochote ambacho utatamani leo utapata. Huu ni ugeni special kutoka kwa Mola wako ambaye ni mwenye kusamehe na mwenye kuhurumia. Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila saliha wa qala innani minal muslimin. Na Allah anasema mbora wenu ni yupi? Ni yule ambaye anaita watu kwa Allah kisha akatenda matendo mema akasema mimi ni Muislamu. Ndugu zanguni, huu ni umauti wa mtu mmoja mmoja, na ipo siku ndugu zanguni itakuwa umauti wa watu wote. Itakuwa Ijumaa kama ya leo, jua litachomoza kama kawaida yake, likijua litazama jioni. Usiku utaondoka kama kawaida yake, ukijua ninarudi tena. Ndege wanatoka kwenda kutafuta riziki, takdhu khimasan wa taruhu bitana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ndege wanatoka matumbo matupu, wanarudi jioni wakiwa wameshiba. Wanyama wanatoka porini kwenda kuwinda, mkulima kashafika shambani, mfanya biashara kashafika katika biashara yake.
Machinga kashafika sokoni, kila mmoja yupo katika mambo yake. Mwajiriwa kashafika katika ofisi yake, bosi bado amelala, watoto wanaandaliwa kwa ajili ya kwenda shule, mama anapika chapati anaandaa, mwingine anamlisha mtoto chakula, mwingine muuza duka kashashika kitambaa, kashika mkasi anakata, mnunuaji mteja kashika pochi anahesabu hela. Ghafla ghafla ghafla, fa idha jaat tammatul kubra, itakuja ukelele mkubwa, itakuja balaa kubwa. Fa idha jaat sakha, utakuja ukelele mkubwa. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni, kila mmoja ataanza kumkimbia mwenzake. Mama kashika tonge, tonge litaanguka huku, mama kule, mtoto huku. Ya ayuha nnasu ttaqu rabbakum inna zalzalata saati shay'un adhim, enyi watu mwogopeni sana Allah, hakika tetemeko la siku ya Kiyama ni tetemeko kubwa sana. Yauma tarawunaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, kila mnyonyeshaji utamwona anaacha anachokinyonyesha. Watalau kullu dhati hamlin hamlaha, mwenye mimba ataitupa mimba yake. Watara nnasa sukara, utaona watu wamelewa. Wama hum bisukara, hawajalewa hao. Walakinna adhab Allahi shadid, adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala ndugu zangu ni kubwa sana. Kila mmoja atatupa alichokuwa akifanya. Kulima kashika jembe, jembe linaanguka huko, yeye anaenda kule. Yule kashika kitambaa na mkasi, mkasi unaanguka huku, pochi inaanguka kule, pesa inaanguka huku, mwenyewe akafa huko. Kila mmoja anakwisha. Idha zulzilatil ardu zilzalaha, Allah atapoitetemesha ardhi. Idha waqa'atil waqi'a, itapotokea hicho cha kutokea. Laisa liwaqa'atiha kadhiba, katika kutokea kwake hakuna kukanusha, hakuna uongo wote. Khafidhatur rafi'a, vingine vitakuwa vinashuka chini, vingine vinapanda juu. Idha rujjatil ardu rajja, Allah anasema tutaitetemesha ardhi. Wabussatil jibalu bassa, na milima itakuwa inapeperuka peperuka. Fakanat habaan munbatha, milima itasagwa, itakuwa kama ni mavumbi matupu. Hey, na huko ndugu zangu ni mbingu nao, idha shamsu kuwirat, jua linakunjwa kunjwa. Wa idha nujumu nqadarat, nyota zitazimwa. Idha samau nfatarat, mbingu itapopasuka. Wa idha alkawakibu nkasarat, nyota zitatawanyika. Wa idha albiharu fujirat, bahari itapasuka. Allah subhanahu wa ta'ala atamaliza dunia, atamaliza bahari, atamaliza kila kitu. Mbingu zote zinapasuka pasuka, zinakwisha. Yeye ndio ambaye ameziumba, badiu samawati wal ard, ambaye ameumba mbingu ilikopo si chochote, bila mchoro wote Allah subhanahu wa ta'ala ameumba, na ipo siku Allah subhanahu wa ta'ala ataondoa. Huyo ambaye ameiumba hii dunia ndugu zanguni, ambayo tunaipenda sisi, haina chochote ndugu zanguni. Hapa tunapita, hapa sio makazi yetu. Ingekuwa ni sehemu ya kutulia, basi watu wangekuwa hapa hatuna nafasi. Ingekuwa hamna kuondoka hapa, kungekuwa hamna nafasi, ingekuwa imejaa hii dunia. Lakini wangapi wale wakubwa wakubwa ambao walikuwa wanasema vitu haviendi bila yetu sisi, wako wapi sasa hivi? Makaburi yao tukatizame. Ndugu zanguni, ni siku ya kutisha sana. Allah subhanahu wa ta'ala atamaliza kila kitu, kisha atauliza nani amebaki. Malaika pia wote washaondoka, kila kitu kashamaliza. Amebaki Israil, Israfil, Jibril na Mikail. Allah subhanahu wa ta'ala atasema falyamut Jibril wa Mikail, Jibril na Mikail wafe. Arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala itazungumza, ya Allah, murumie Jibril na Mikail, mwache. Allah atasema uskut, kimya, fakad katabtu almauta ala man kana tahta arshi, kimya, nishaandika umauti kwa yeyote yule ambaye yupo katika arshi yangu, chini ya arshi yangu, kimya. Nani amebaki? Atasema Israfil na Israil. Allah atasema falyamut Israfil. Israfil kashapuliza parapanda, ashaisha watu wote, ameshika parapanda yake. Allah anasema falyamut Israfil, Israfil sasa afe. Israfil parapanda itatoka mdomoni, itaruka kama hivi feni ilivyoenda, ilivyokuwa imening'inia katika paa, itakuwa ile parapanda inaenda kuning'inia katika arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Israfil atakufa, nani amebaki? Israil anaanza kutetemeka, yule ambaye anatoa roho za watu wote leo imefika zamu yake. Mut, kufa, fa innaka khalqun min khalqi, wewe pia ni kiumbe katika viumbe wangu. Israil atapiga kelele kama ndugu zanguni, hii dunia ingekwepo, mbingu ingekwepo, ardhi ingekwepo, basi ingekwisha yote. Lakini ndo Allah subhanahu wa ta'ala kashavimaliza. Allah subhanahu wa ta'ala atupe umauti mzuri ndugu zanguni.
Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na mabalaa. Allah subhanahu wa ta'ala atuchukue hapa duniani hali ya kuwa ameturidhia. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'na wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna sayyidana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Fa ya ayyuhan nas usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla. Ndugu zangu, nakuhusiani tena pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala kashamaliza viumbe vyote. Sasa anasema man kana li sharikan falyati, yoyote ambaye alikuwa akishirikiana mimi aje. Man kana li sharikan falyati, yule ambaye alikuwa anasema ananisaidia mimi aje. Man kana li sharikan falyati, atasema mara tatu, kisha atasema aina almuluk, wako wapi wafalme? Aina almutakabbirun, wako wapi wale ambao walikuwa wanaleta kibri? Aina aljabbarun, wako wapi madhalim? Limanil mulku alyawm, leo ufalme ni wa nani? Lillahi alwahid alqahhar. Hakuna kuitikia, Allah ataitikia mwenyewe, lillahi alwahid alqahhar. Huyo ndio Allah. Qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Mmoja peke yake, samad, si muhitaji wa chochote. Lam yalid walam yulad, hakuzaa wala kuzaliwa, hana udugu na yoyote. Walam yakul lahu kufuwan ahad, hakuna anayefanana na yeye, peke yake. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala ataanza kurudisha tena nidhamu, malaika wataanza kurudi tena. Alafu anasema yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawati wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Allah subhanahu wa ta'ala ataibadilisha ardhi, ataleta ardhi nyingine, lakini ardhi hii itakuwa tofauti. Yauma nusayiru al-jibala wa tara al-arda bariza wa hasharnahum falam nughadir minhum ahada. Siku hiyo ndugu zangu, ni milima itaondolewa, ardhi itakuwa zahir, itakuwa peke yake tambarare. Wayasalunaka anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa fayadharuha qa'an safsafa la tara fiha iwajan wala amta. Allah anasema wanauliza kuhusu milima, waambie milima yote itaondolewa. Faqul yansifuha rabbi nasfa fayadharuha qa'an safsafa, Allah ataiacha ardhi kuwa tambarare, hutoona bonde wala hutoona milima, ardhi yote ataifanya tambarare. Kisha sasa ataanza kukusanya mifupa. As bin Wail amekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mfupa uliokuwa umeoza kabisa, akaukunja kunja hivi, kisha akapuliza, akasema, ewe Mtume wa Allah, wewe unasema kwamba Allah atauisha tena hii mifupa, acha mambo yako. Hapo hapo Allah subhanahu wa ta'ala akamtuma Jibril, awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al-'idhama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi anshaha awwala marra wa huwa bikulli khalqin alim. Hivi mwanadamu haoni kwamba ameumbwa na maji machafu? Leo amekuwa ni mgomvi mkubwa, anatutolea sisi mifano na amesahau kwamba ameumbwa. Anauliza, nani atauisha hii mifupa ambayo ishakuwa mavumbi? Mwambie atauisha yule yule ambaye aliumba mara ya kwanza, naye ni mjuzi wa kuumba. La uqsimu biyaumil qiyama wala uqsimu bin nafsil lawama ayahsabu al-insanu an lan najma'a idama bala qadirina ala an nusawiya banana. Allah anasema naapa kwa siku ya Kiyama, naapa kwa hii nafsi ambayo inalaumu laumu. Hivi mwanadamu anadhani kwamba sisi hatutokusanya hii mifupa? Bali sisi tuna uwezo wa kurudisha mpaka hizi alama ya vidole. Iku changu itarudi kwangu, haitokuja kwako. Kila kiungo changu kitarudi. Allah subhanahu wa ta'ala ataturudisha mifupa, ataiunganisha, alafu atasema tokeni sasa. Tunatolewa katika makaburi. Makafiri watasema ya wailana man ba'athana min marqadina, nani huyo ambaye ametutoa katika makaburi? Ole wetu sisi, nani ambaye ametufufua? Waislamu watajibu hadha ma wa'ada arrahman wa sadaqa almursalun, hii ndiyo siku ambayo Mola wenu aliahidi na mitume wakasadikisha. Wanakusanywa.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema laqad ahsahum wa addahum adda wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Siku hiyo mtakusanywa na tutahesabu mmoja mmoja, na kila mmoja atakuja peke yake. Kama ulivyoondoka duniani peke yako, kama ulivyokuja duniani peke yako, ukaishi hapa kaburini ukaenda peke yako, Allah subhanahu wa ta'ala atakuita peke yako, utaulizwa wewe mwenyewe peke yako, amali zako ulifanyaje? Wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala atateremka na malaika, wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa. Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe atateremka na malaika safu kwa safu. Wajia yauma idhin bi jahannam, jahannam inaletwa. Wa uzlifatil jannatu lilmuttaqin, janna pia inaletwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema janna na jahannam na Allah subhanahu wa ta'ala watapoteremka na malaika, ule mtetemeko ule watu watazimia tena, watu watazimia tena kwa hofu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa kwanza kabisa kufungua macho nitakuwa ni mimi, lakini nitamkuta Musa alayhi salatu wassalam ameshika arshi ya Allah. Sasa sijui yeye hakuzimia kabisa au ameshtuka kabla yangu. Huenda hakuzimia kwa sababu aliomba hapa duniani amwone Allah. Allah akamwambia lan tarani walakin indhur ila aljabali fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Huenda siku ile ambayo alipomuomba Allah subhanahu wa ta'ala amuone, Allah akamwambia huwezi kuniona, lakini tizama katika mlima. Ilipokuja ile nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala akazimia hapo hapo siku 40. Huenda badala yake ndo hapa hakuzimia. Musa alayhi salatu wasalam yupo na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wote uratan hufatan, hawana nguo, hakuna binadamu mwenye nguo. Alafu awwalu man yuksa Ibrahim, wa kwanza kuvalishwa nguo atakuwa ni Ibrahim alayhi salatu wassalam, baba wa imani. Ibrahim alayhi salatu wassalam alikuwa ni nani? Historia ndefu. Kisha atavalishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha mitume wengine, kisha nani? Kisha nani? Kisha waadhin, wale ambao walikuwa wakiadhini wakiita watu kwa Allah, watavalishwa nguo baada ya mitume alayhi salatu wassalam. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wakifanya da'watu tamma, Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma. Hii ni dawa ambayo imekamilika, walikuwa wakiita watu kwa Allah, hayya ala salah, hayya ala alfalah, wakiita watu kwa Allah. Ndugu zanguni, sisi tumekuja hapa kuswali. Wangapi ambao wamewashtua marafiki zao, wale ambao wanaenda nao katika biashara, ambao wanadili nao katika mambo yote, kamshtua, twende, mimi naenda kuswali, twende. Tupo peke yetu, hatuna habari. Na ndio maana ndugu zanguni tunakosa istiqama, kwa sababu mazingira hatuyabadilishi. Natakiwa tufanye juhudi tubadilishe mazingira. Ndugu zanguni, siku hii ni ya kutisha sana. Tumuombe msamaha Allah subhanahu wa ta'ala atusamee. Ndugu zanguni, Allah subhanahu wa ta'ala anatulalamikia, anasema adhkuruka wa tansani, mimi nakukumbuka wewe unanisahau. Astatiruka wala takhshani, mimi nakustiri madhambi yako lakini wewe huniogopi. Akhluq wa yu'badu ghairi, mimi ndiye ninayeumba lakini mnaenda kuabudu wengine. Arzuq wa yushkaru siwai, mimi ndiye ninayeruzuku alafu mnaenda kushukuru wengine. Khairi ila alibadi nazil wa sharruhum ilayya sa'id, khairi zangu siku zote zinashuka kwa waja wangu, lakini shari zao ndio zinapanda kwangu. Kila siku bahari naomba ruksa. Ma min yawmin wal bahru yasta'dhinu rabbahu fi an yughriqa ibna adam, bahari naomba ruksa imzamishe mwanadamu anafanya madhambi. Wal ardu tasta'dhinu fi an tuhlikahu, ardhi nayo inaomba ruksa fi an tabtaliahu, immeze. Wal malaikatu tasta'dhinu fi an tuajilahu wa tuhlikahu, malaika pia wanaomba ruksa wameze mwanadamu, wamwadhibu mwanadamu. Anazidi kufanya makosa kila siku, lakini Allah anasemaje? Dhu abdi fa ana a'lamu bi abdi minkum, mwacheni mja wangu, mimi ninamjua mja wangu kuliko nyinyi. In kana abdakum fasha'nakum bi, kama ni mja wenu fanyeni mnachotaka. Wa in kana abdi, lakini kama ni mja wangu faminni wa ilayya abdi, basi mwacheni mimi na mja wangu tutamalizana. In atani laylan qabiltu wa in atani naharan qabiltu, akija usiku akiniomba msamaha nitamsamehe, akija mchana akiniomba msamaha nitamsamehe. Ndugu zangu, tufanye toba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nufanye juhudi katika familia zetu, kwa majirani zetu, kwa marafiki zetu wote ambao wanatuzunguka, tutengeneze mazingira ya Kiislamu.
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارحم أمتي بأمتي أبو بكر، وأشدهم في أمر الله عمر، وأصدقهم حياء عثمان، وأقلاهم علي، وفاطمة سيدة نساء أهل الجنة، والحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة، والحمزة أسد الله وأسد رسوله، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم اغفر للعباس وولده مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر ذنبا. الله الله في أصحابي لا تتخذوهم من بعدي غرضا، فمن أحبهم فبحبي أحبهم، ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم، وخير أمتي قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم، وسلطان المسلم ظل الله في الأرض، من أهان سلطان الله في الأرض أهانه الله. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك وغضبك والنار. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأجل وأتم وأعظم وأكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.